Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi na la upepo wa bahari. Ah, alinipita kama meli, anayumbayumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndo aje, taka moyo wangu uwe wake, watangoja sana, wakidhania tutaachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana, ya. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Ah, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. BOSSMTOTO here. Na real name ni Samson or Eric. Sahi currently I relocated to Mombasa from Ruiru due to public demand. Ningetoka tu huko nikuje nikae huko Mombasa kidogo. Then I'll be back soon. Yeah, probably after 1 year or 2 years. Inshallah, Mungu akifungua njia za pesa. So guys, kitu naweza kuambia leo, just be humble. In whatever you are doing, just be humble and never think that someone is not working hard because you have succeeded. Unaona? Just because uko juu, usifikirie ati mtu hafanyi bidii. People are working hard out here, outside here, and then luck, it's just luck is not on their side. Yeah. Na usiwahi dharau mtu. Mi huambia mtu never ignore, no, or siku ignore. Usiwahi dharau mtu. Yeah. Usiwahi ona mtu eti huyu hafanyi bidii. No, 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 no. So I want to talk about the best beaches in Kenya and Tanzania. Compare them. So tukianza na Kenya, tunaanza na Shell Beach, Pirates, Mama Ngina, Diani Beach. Hizo ziko sawa tu, zimetosha. Ama za Malindi pia, Malindi Beaches. Unaona Shela, kitu kama Shela hivi. Then kuna Tanzania, kama unajua Mikocheni, eh? Kuna Mikocheni. Mikocheni at least it's a good beach, yeah. Nimekuwa huko Coco Beach pia si mbaya. Coco Beach huko kwa Slay Miogo huko. So guys, my Tanzania followers, nawapenda sana na and for real, for real, for real, for real, for real, for real, for real. Nawapenda sana. Msiwahi fikiria eti oh like me being a Kenyan I don't by the way, my dream country, nchi yenye mimi natamani kuishi in case I get money in Tanzania. Naweza taka kuishi Tanzania tu hata kama ni miaka 5, 10, hata nioe huko inshallah. No, no. So guys, nawapenda sana and keep subscribing to my YouTube channel and road to 10K subscribers. Sasa tuko 8K. Tutasonga. Imagine there's a time we will have subscribers until we just become shocked. Tujiulize, hey, how did we make this? Unaona? So me personally, I do believe in achievement and I do believe in whatever. Like unaona ile spirit ya Mondi, ile aliniambia, ile Diamond alisema like there's nothing impossible in this earth. Even the impossible is possible. The impossible itself, impossible itself is possible. So mi pia naamini kila kitu inawezekana and I do believe that one day we shall find ourselves there on top too. So katika yote, and we shall eat this money. Yeah, pesa ya YouTube nayo tutakula. By all means, lazima tukule pesa ya YouTube. Yeah. So thank you guys, nawapenda sana. Those are the Kenyan beaches and yeah. Thank you guys. Nawapenda sana. Shout out to my mom, shout out to my fans, shout out to my TikTok followers, my Instagram to followers, my YouTube followers, whatever. Thank you. Nawapenda sana. And inshallah one day we shall be there. Nawapenda sana. Keep subscribing. Nawapenda sana. Na leo ni Sunday, muende kanisa. Leo ni Sunday, muende kanisa. Nyinyi watu wa Hello. Good morning.
Assalamu alaikum to my fellow Muslim, Bwana Yesu asifiwe to my fellow Christians. So leo nataka tuongelee kuhusu mjini, habari ya mjini yani. Hapa mjini yani ni pagumu. Kusema tu kweli mjini pagumu, pagumu tena sana, si parahisi kabisa. Kwa sababu hawezi niambia venye unaweza soma na ukose kazi, lakini mtu ako na tako akilitumia vizuri aomoke mapema kushinda, like ajipate mapema kukushinda. Wenyewe hamuoni hiyo kitu ikiwa ngumu, ikiwa awkward. Like hebu niambie, umeona watu wengi wenye wametoboa mostly Tanzania, hata Kenya wako. Mostly watu wenye wametoboa ni kwa sababu ya makalio, wanawake mostly ni juu ya makalio, wengine ni juu ya usherati mostly. Usherati mostly ndo inalipa Kenya na Tanzania. I don't know about Uganda, but Kenya, Tanzania, aha, huwezi niambia kitu usherati juu. Okay, naweza kutajia watu kadha wa kadha wenye wametoboa up to now na juu ya usherati. Tunaanza na tutachambua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ndio ujue mjini habari ni tako mzee. Mostly for the girls. Leo tutachambua wanawake. Hiyo ni part 1. Part 1 itakuwa ya wanawake, part 2 itakuwa ya wanaume wenye wametoboa kwa sababu ya usherati. Unaona? So kuhusu wanawake tuanze na nani? Tuanze na Wema Sepetu. Kama unakumbuka wakati Diamond akiimba ile nyimbo ya moyo wangu unauma, moyo wangu unauma, moyo wangu unauma, umenipoza mara oh mama, jichoni kwangu kibanzi, wakukapenda kamanzi, licha ya kukathamini kama shilingi, nyota uwaga sina. Kama unakumbuka hiyo nyimbo, nani alikuwa video vixen? Wema Sepetu, si ndio? And from there, Wema Sepetu is the one who made Diamond famous, by the way. Ni ndo alianza kumfanya Diamond atoke toke mjini, wakati Diamond ameparara kama mimi sasa hivi vile nimeparara na sijui nani atanitoa mjini. So Wema Sepetu was the one who helped Diamond to grow. Haya, kuna ule mwenye aliimba vipi mizigo umeshaweka tayari, aha, sijechelewa nkajaachwa na gari, aha, basi jikaze usilie mpenzi, ah, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi, ah, zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha pale nkikosa hata cha kutafuna, ah, roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina, nakuonea na huruma, bora niende mjini kutafuta tuma. Kama mtoto akinililia, mwambie kesho nitarejea, wadanganye na vibajia. Hajaregea mpaka leo. Alisema mtoto akimlilia amwambie kesho ilikuwa ni Hawa, I think ni Hawa huyo mwenye aliimba naye. Mimi I used to know ni Tunda, ile Tunda Ndaro, kumbe ni Hawa, yeah. So what am I trying to tell you? Like najaribu kuonyesha vile wenye wametoboa through. Hawa sasa ni mtu mkubwa. Wema sasa ni mtu mkubwa. Tutoke kwa Wema twende kwa anajiita nani? Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper. So twende tutoke Jacqueline Wolper. Alivyotoa mimi, by the way, acha mimi nilijua Jacqueline Wolper na nyimbo mbili, two songs. Moja ya Harmonize, ingine ya Diamond. Ile Harmonize yenye inaanza ikisema Raji, ile Niambie by Harmonize. Hapo ndo nilijulia Jacqueline Wolper. She was very cute by the way. Na hapo ndo habari ya mjini ilianzia, kwa sababu hapo ndo alikuwa amemea tako bado, she was still young, she was still glowing, unaona, acha sasa amechapa. Yeah. So hapo ndo nilijulia Jacqueline Wolper. Alafu kuna ile nyimbo ya Je Utanipendaga, ile ya Diamond, kama unaikumbuka, ile ya La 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 la. Haya, Jacqueline Wolper tumweke kando. Kuna huyu mwingine anajiita Irene Uwoya. Irene Uwoya pia yeye alitrend juu ya hizo vitu. I don't have that extreme evidence, but hata nyinyi mnajua. Kuna huyu mwenye anaitwa Auntie Ezekiel. Auntie Ezekiel. And then she used to be my crush kitambo. Alikuwa crush wangu Auntie Ezekiel kitambo sana. Sasa hii si crush wangu tena. Lakini kitambo alikuwa crush wangu. Wakati ana act ile movie na Steven Kanumba akiwa yeye ndio superstar. I used to crush on that girl on a serious note. Although I was very young, but nilikuwa nampenda. Haya, pia yeye ametolewa juu ya kusa. Habari ya mjini mzee, bora uko na tako mzee, uko na degree tayari. Like kusoma siku hizi is overrated. Haya. Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka ile nyimbo ya Yena Yena, Tumefika tamati, tulisubiri kitambo, leo samaki kanasa kwenye chambo, ongezi kwa kamati, yanavutia mapambo, napata picha safi, vitani kwa mabando, mwanamke usafi gaga kulisugua, unamrudisha chini viatu kumvua. Kitandani marashi, kisha anza sayansi viuno kutibua, mambo ya kuzimata si mahaba ni kuwanga, washajapo kamshuma mumeo aone shanga, mekapu kinanda kaka suti kama mbunge, ana meremeta umo ndani shiko amekuja. So unaona, halafu na ile ingine ya utanipendaga ni nyingi, like nyimbo nyingi. Mwanzo Zari haizi niambia kitu. Zari tako ndo limemwokoa juu after kujua na Diamond hapo. Diamond although he was already famous, but alimfanya akuwe famous zaidi. Ile pia ile Sikomi ya Diamond alitaja Zari. So unaona like habari ya mjini sahii ni usherati na tako, usherati na tako. Like everyone I'm talking about, I want you to relate. Huu mmoja ni usherati, mwingine ni tako, unaona? Like usherati na tako ndo zimewa connect na wakagrow wakakuwa. Haya, kuna huyu Hamisa Mobetto. Kai kai mamangu mzazi. Hamisa Mobetto. Like Mobeto yake ni aina, like haina kupinga. Hamisa Mobetto nao huwezi pinga, like wewe angalia. Chambua kama karanga Salome. Chambua kama karanga. Go look at that video. Who is the video vixen? Hamisa Mobetto. Usherati mzee, like tako. Haya, ukitaka kuamini ni tako limemtoa mjini Hamisa. Kuna ile nyimbo yake ya ex wangu sijui ako na Meja Kunta. Meja Kunta. Meja Kunta ile ya nasema naye mmiliki ex wangu nani? Sambona si mzuia sipige simu kwangu. Nauliza naye mmiliki ex wangu nani? Enda ukaangalie ex wangu by Hamisa Mobetto and Meja Kunta. Utajua mjini, habari ya mjini ni tako dada. Unaona? Haya, tusonge. Twende kwa nani? Zuena. Zuena after kujua ako na tako, ngoli demo yatapita, waliachana na maboyfriend wao, wakaamua kudanga sasa. Gigy Money. Gigy Money pia after kujua wako na tako akaacha mtu wake. Sasa sahii akaamua kuishi single life. I'm just trying to tell you, like, nataka uone hiyo, nataka upate sense ya kile nataka kuongea, like kile naongelea. Like nowadays dem ako na tako ako na confidence kushinda dem ako na degree. Hivyo ndo nataka uelewe. Haya, Tunasonga polepole, haina pressure hii video. Twende Kenya. Vera Sidika. Unajua Vera Sidika? Vera Sidika huko Kenya nakwambia habari ya mjini ni unaita Vera Sidika kwa show yako. I don't know is it show, sijui kama ni club shows ama ni nini hizo. Anakuja tu anatingisha matako yake, unamlipa. Hiyo matako ya plastic hiyo. Usione hivyo, inamlipa. Hiyo ndio inamuingizia pesa Vera Sidika. Unaona? So hakuna like hakuna na otherwise. Ni uite Vera Sidika, umuonyeshe stage tukaa hizo. Ukihost umuite Vera Sidika umlipe. Kwa hiyo haya, tutoke kwa Vera Sidika twende kwa Diana B. Diana B tako ndo lilimfanya akaona kana na Bahati. Haya, Tanasha Donna tako. Tako tu. Hakuna otherwise, like ni tako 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 tako. Sitaki kutaja wa mwisho. Huyu wa mwisho like it's somehow secretive. Nataka nimalizie na yeye. I want to make it a conclusion. Haya, tukiangalia tukirudi Tanzania tena kuna Tunda nimetaja. Sasa nitakuwa na kwa brief. Kuna Malaika Cute. Yule mwenye aliimba Bombo wangu. Mimi nataka wajue kama unanipenda, niite baby, baby wangu. Na kama ukiniposti Snapchat, andika my one and only, my sweet. Wakija kukutongoza wajibu una mpenzi, mpenzi wangu, bombo club. So, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. The last person ni bonge la dada. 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 Bonge la dada. Nakwambia bonge la dada ametoka sasa hivi, yani hata hajajipata bado, like saa hii inaitwa audition ama zinaitwaje zile za kwenda ukipigwa ma interview. Sasa hii ma interview yamezidi bana. Ai, tako mtu wangu. Like, kuna udemu wako na degree hajapigwa interview hata kidogo. Yani alitoka tu aka showcase how he can twerk, how she can twerk, how she can do these things. Hata akafunika Angel Nyigu. Angel Nyigu karibu nimsahau. Akafunika mwalimu wake Angel Nyigu. Imagine that's how life is unfair. Akamfunika Angel Nyigu na akafanyiwa maaudition kaa zote. Anapitia hadi ma red carpet mwanangu. Sasa hivi ashakuwa mheshimiwa huko Tanzania. Ako na followers zaidi, anaelekea 230K subscribers. Tako mzee, nguvu ya tako, ogopa nguvu ya tako. Mimi nakwambia kila siku, tako liko na nguvu. So about wanaume washerati, haina haja ya kufanya part 1 na part 2. Kuna Diamond Platnumz, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Kusa, kuna Mac Voice, D Voice, Zuchu. Zuchu pia sijamsahau. Ai, Zuchu ako na katako lakini yeye mwenyewe anajiamini. Tena sijafuba. Tena siku hizi nimezidi utundu. Anakwambia nilempata siku hizi sijui nampa mpaka mkuu. Mbavu. I don't know. But mkuu. Haya, kuna Mbosso na Whozu, kuna Billnass. Unakumbuka mshike huyo toki mtu. Nimeupaka mkongo atoki mtu. Mshike huyo atoki mtu. Amejitia uzongo. Unaona? Hayo, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, kuna Billnass, kuna Nandy, kuna almost kila mtu, hata the True Boy ni wa Mitego ako hapo ndani. Washerati wote, kina Bahati, kina Poze, kina Nandy, kina Jovial, kina Otile Brown, kina all Prince Indah, wote ni usherati tu. Ndio maana hata ukienda clubs usiku you won't be motivated to come again. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. This was just a short video yenye nimerecord.
Keep subscribing. We are heading to 9K subscribers now. Keep watching my videos at least tufike watch hours. Nawapenda sana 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 sana, na ningeomba muendelee kunisupport hivyo hivyo. I can't do without you guys. Aki hamjui venye mimi huwa rank. Just keep subscribing and inshallah we shall be where we want to be one day. Yeah. And God is with us. Kusema kweli tu Mungu yuko na mimi na Mungu yuko na sisi. Nyinyi kama mashabiki zangu nawapenda sana. Destination niko Mombasa. Is it destination ama residence? Mombasa, Likoni. Niko Likoni side za Consolata. My WhatsApp number, all my accounts are pinned on the description of this YouTube channel. Unaweza enda kuangalia hapo, utapata namba zangu, everything about me. Just find me, we talk. Ukiniona njiani, greet me and all will be well. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana na muwe na siku njema. Ila Bongo, hai, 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 hai. Bongo Tanzania, mmeshindikana. Watanzania mmeshindikana. Wa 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 wa. Bongo si mchezo, siambue na mtu. Bongo sio mchezo. Like ukiwa Mtanzania, omba upendwe na mashabiki, omba upendwe tu na mashabiki zako. Nakwambia hey, hey. Umeona vita ya Ndaro? Ni Ndaro na comedians wote, Ndaro comedians wote, Mwijaku, Harmonize, Diamond Platnumz. I think hiyo vita imeishia hapo. Na Baba Levo kidogo, Baba Levo lakini haongei sana. Lakini Ndaro, Mwijaku, Harmonize, Diamond Platnumz, we hey. Hata zi mashabiki tumechoka. Hata si kuchoka, ni ile tumewapisha, tumewapatia uwanja, tumeona ni kama sisi hatujui kuchamba vizuri, yaani wanachambana wao kwa wao. Ndaro juzi amerekodi akiwa Wasafi, nje ya Wasafi kabisa, anasema hatumtaki Mwijaku, hana matako na ako na bwana, yaani ako na ngongingo ngongingo ama ni wowowo whatever. Wanaume bana, we mi ningekuwa Mwijaku ningelia sahii. Mwijaku naye alianza kutukana tukana comedians. By the way, wacha nikwambie, like I do love contents, like I do love trending. Mi napenda ku clout chase, napenda ku trend, but kitu sitawahi fanya ni kutukana watu wenye wako na followers wengi kunishinda, ama people who do something that will make them be loved more than me in a few yani in a small period of time. Unaona, Ndaro atafika 1 million subscribers mapema kwa sababu content yake ni gani? Comedy. Unaona, na atapendwa sana. Hakuna mtu pendwa kama mtu amejitoa akili. Unajua kujitoa ufahamu wewe, like uonge tu shit, like you just talk for the sense, for the matter, for the sake of talking. Sasa Ndaro kuna vile anapendwa na mashabiki, alafu comedy zake zinaenda. Hata ukiangalia Instagram anaelekea 3 million subscribers, TikTok anaelekea 3 million subscribers, YouTube anaelekea 1 million subscribers. Ako vizuri yani. Sasa hata ashakuwa tajiri, nikaa ashajipata, unaona? Ayo. Mwijaku naye pia million, Instagram anaelekea 2 million subscribers, although I don't know about YouTube, sijui kama ako na YouTube channel, sijui. Sasa unaona? Sasa hiyo vita ya Mwijaku na Ndaro mimi sijui ilianzia wapi, kwa sababu sijafuatilia sana, lakini vile nimeona si kuzuri. Ndaro wanarekodi yeye kina Leonardo, kina ma comedian tu wa Tanzania mnawajua, kina Steve Mweusi, hatumtaki Mwijaku ana bwana. Alafu kuna siku Mwijaku alijirekod akiwa anafanywa interview akayabananga, anasema najituma ndo baadaye mume wangu na watoto wangu wasiteseke. We hey, hey. Mdomo koma, mdomo koma, mdomo koma, mdomo koma po jamaa. Hiyo sasa, hiyo ndio imekuwa weak point yake. Like kuna vitu nasema probably uko ujui ama probably uko unajua but vinakuponza. Unaona? Sasa alisema anajituma ndo baadaye mume wake na watoto wake wasiteseke.
Na sisi tukachukulia hiyo kitu kama serious. Ah, kumbe Mwijaku ako na bwana bana na hatujui. Ah, kudadeki mbwa yeye kumanina, unaona vitu kama hizo. Na sisi watu wa Mombasani kudadeki tunasema huyu asha left group kitambo, kudadeki zake. Unaona? Haya, Harmonize na Diamond nao vita yao ni tofauti. Show. Huu mmoja ana rekodi akiwa Amerika, huu mwingine ana rekodi akiwa kunaitwa Buza ama Buza huko kwa Slay Miogo huko. Ah, kuna de Coco Beach. Anaweza ana rekodi akiwa Coco Beach anapiga show. Waliweza hilo wewe. Vita yani ya mandege, ushacheki. Yaani Harmonize ana rekodi akiwa sijui kwa private jet ingine iko na giza kama lote yani. Hadi mashabiki wanamuuliza kwani hapo sungashata kendo hapo kando at least muonekane. Alikuwa na Mario. Vita mzee, vita ni vita mura, unaona? So Harmonize, alafu mwenye anamuongelea Harmonize na kwanga Mwijaku, mwenye anaongelea Diamond na kwanga huyu mzee mzima huyu Baba Levo. Unaona hiyo vita at least naelewa. Harmonize naye kaona Diamond kaoa, karudiana na Kajala. Ndio ujua mambo sasa yashakuwa magumu sasa. Kajala karudiana naye. Ametoa ngoma imeanza juzi tu. Ha? Anasema hata wakikosana sijui nini, wakishinda kwa nyumba baadaye wataenda gym. Hey, hey, Harmonize bana, utawaua. We Mushizo, utawaua. Nakwambia Harmonize yani anang'ang'ana by all means afunike watu. By all means a trend, yani anataka tu top searched artist of the week Harmonize. Top highlighted Harmonize. Mbosso kule ametoa albamu yake kule, nakwambia ngoma zote zimetrend. Ngoma zote. Mbosso naye pia ndio mwingine huyu. Mbosso ndo mwingine. Anatoa ngoma hata hatoi moja yenye si kali, zote nkali. Aviola, Asumani, sijui nani, sijui Power, zote. Haya, wataka wenzako wawe wapi? Sasa ndio ujue ni mbaya, katoa Power. Power ama acha tumuongelee Mbosso hapo mbele. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 9K subscribers. Nawapenda sana na keep watching my videos ndo tufikie hata watch hours, and ukitaka kuongea na mimi my WhatsApp number iko hapo kwa group not group, YouTube channel description hapo. Ukienda kwa description tu ama kwa biography yangu hapo kwa profile utaona everything about me. You can just contact me, we talk business, we talk anything, and I'll appreciate so much. Napenda sana. Hello, habari. Mtu anipatie namba ya Mbosso. Kama uko na namba ya Mbosso tafadhali comment hapo chini. Nipatie namba ya Mbosso. Huyu Mbosso ameshindikana pia naye pia. Mbosso, Mbosso, Mbosso. Nimekuita mara ngapi? Mbosso nimekuita mara tatu. Hakwendi hivyo bana. Number 1 on trending, Power video. Number 2 on trending, Power lyric audio video. Number 3 on trending, Aviola. Mbosso, Mbosso, Mbosso jamani. Hakwendi hivyo jamani. Sasa umekuja kufunika wote. Yaani umefanya Diamond, Harmonize wote ni kama takataka. Mario alikuwa amezoea kutoa video zake zina hit 10 million. Kanyimbo kake ka nacheka kwa kara ha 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 kako 445K views. Akasonge akataka kufikisha 1 million views. Hakako hata kwa trending jamani. Kai Mbosso hapa hapana. Hakwendi hivyo. Sasa tutakushtaki wewe Mbosso. Ama utuambie mganga wako ni upi? Kwa sababu huu ni uchawi sasa. Huwezi kuja tu hivi ufunike hao watu wote. Trending yote ni ya Mbosso jamani. Hapana. Hata Diamond kanyimbo kake ka katam tam kako number 5, sijui number 5 na number 4 kashashukishwa. Na yeye mwenyewe alikuwa anataka kushikilia hiyo trending hapo mpaka siku atatoa video. Hata umefanya mpaka ameogopa kutoa video. Diamond hataki kutoa video sasa. Nilimpigia nikamuuliza, wewe vipi babangu, siutoe siachilie ngoma ya Katam na Bien? Anasema Mbosso acha Mbosso amalize jambo lake mwanzo.
Mbosso na subscriber 3 million. Unajifanya mtu ako na 10 million subscribers anyamaze zi. Hai, yenyewe umeshindikana Mbosso. Sio kwa moto huo uliouwasha. Na bado unataka kuachilia video nyingine. Na sasa ile bonge la dada nakwambia, ile kuwaosha aliwaosha. Alifunika kina Malaika Cute, akafunika kina nani, kina Angel Nyigu. Like ni endo kusema huko Tanzania sasa. Ai. Mbosso bana. Hakwendi hivyo. Hurumia wenzako bana. Acha wenzako pia watafute unga. Otherwise guys, nawapenda sana. This was a short videos, at least nimechoka sana and I need to nafaa kwenda kanisa. So thank you for subscribing to my YouTube channel. Let's meet probably after 2 days in the last videos the last video I'll record. Leo si record video ingine, nimechoka. And keep watching the past videos and inshallah, inshallah, inshallah God, Mungu akipenda we shall meet. Yeah. Nawapenda sana sana tu sana. You are nyinyi watu wangu wa power. Mnisaidie tu tufike hata watch hours au 4 million watch hours and God will be with us. Yeah. My real name is Samson. My nickname is BOSSMTOTO. That's my stage name. For any, if you want to talk with me, you want to communicate me, by all means, all my handles zimepiniwa hapo kwa description ya profile ya YouTube channel. So ukiklik hapo kwa description utapata tu everything about me. You'll just choose on which way you want to communicate with me, either by WhatsApp, by Instagram, by any means. Yeah. Otherwise, my content creator Kenya, fanyeni bidii and shout out. Thank you guys. Msishangae kwa nini wana record ama acha nita record a short video, only a short, probably 1 minute, explaining why I'm recording videos with hello guys, good morning. I hope mko poa. I'm also good and thank God I'm still pushing, and yeah, nashukuru Mungu kufikia saa hii penye nimefika na where I'm heading. It's just the hand of God that is carrying me. Otherwise guys, I'm back. Nataka tuongelee show za Diamond zenye anapiga leo kesho. Alianza Friday, Saturday, Sunday. Sunday ni leo, yeah. So leo pia wako na show. So tuanze na ile ya London. Hey, kai, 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 kai. That show was lit. Ile ilikuwa Royal Albert Hall. Yeah, so that show was lit. Yeah, sio yenye tunapenda kumponda Diamond tukisema oh Diamond hawezi, oh Africans can't do it, can't make Europeans to dance, I don't know whatever, blah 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 blah. Diamond alituonyesha inawezekana. Nakwambia hiyo show ilikuwa imeweza. Then nyimbo zenye alipiga alianza na The One, eh? My heart can never tell me lies. I know you love me and the love is true. And I feel the same with upon me night. Baby poni kuhole, I will die for you. Asa usitishwe na vigeregere. Ah, that song walai ikiwa inatoka I was like nilikuwa nikiimba tu nasikia tu yani sikia ni kumotivated sijui kudadeki, eh? Ah, walai hiyo nyimbo ilikuwa kali. Then after hapo akaimba na ile Enjoy ya Jux, eh? Kama kupenda bora nimpende mama yangu, kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, oh, oh. Kilichoniponza ufala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi utwara, badala kusaka mnyamala. Ayu toka ndeti pesa sana pendeza na tena na enjoy na wanangu wao. Ah, oh, akaunti nasoma na kamwili kananona, we mwenyewe si unaona ya.
Ainasema bora bora Nyerere. So akaimba pia hiyo, then akaimba Ololufemi, Ololuwe kama nkikosa basi usikimbie, nionye inatosha. Ololuwe Ololuwe wendo barafu wa moyo, awana kisu. Ololo, I miss your love, love, love. Oh, what is this now, now, now? Umenipa nini? Wale Diamond anajua. So those people wakiwa huko Royal Albert, London, they made us proud, yeah. At least we can say that we as African are well represented hapo. And for real, the show was kind of a hot one, yeah. Show akina Lil Wayne, the hall was full. Yani walijaza uwanja to an extent that hata wewe huwezi amini. Like hata unajiuliza, is this Diamond Platnumz? Like okay, although it's the most followed African artist on YouTube, but ay, Diamond bana, wallahi wewe ni moto. May God just bless you. Yeah, whatever your enemies are saying against you, let them perish. Let you succeed until they see what cannot be achieved can be achieved by Africans. Yeah. So at least nakwambia ulikuwa ukiingia Instagram ya Zuchu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Ukiingia Instagram ya anajiita nani? Lakini Mbosso hakupost. Anaitwa nani huyu? Jux. Kai. We are rolling, yeah, yo, we are rolling in America, I don't know, whatever, we London, we baddest. Hey, you're like, hey, Juma Jux, be humble bana. Hey. Although Juma Jux anapendwa na Nigeria. Nigerians got that support, full support from Nigeria. I like, hey, Jux is very happy. Juu tu ya kwa Nigeria. Ama mimi pia nitafute Nigeria juu. I also need support nifike 100K subscribers, but still niko wapi? I'm still in, I think niko na 600, niko na 8.27K subscribers. So naona I'm still down. Nafaa msubscribe YouTube channel yangu. You're supposed to listen to my videos. I'm supposed to hit that watch hours thing within seconds, and I also become big. Or miss fanani kukuwa mtu mkubwa. I'm also supposed to be big. So tukiendelea na Royal Albert Show, kuna wasanii wengine walikuja kama kina Rema, kina Tiwa Savage, kina Wizkid. Na wote walikuwa wanalipwa na Diamond basi. Usidhani ati nani analipa. Diamond is the one who pay. Alafu pia alienda na brother yake Mama Dangote alikuwa huko. Baba Levo. Kai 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 kai. Baba Levo utadhani ni yeye ana present. Ni yeye ndo mwimbaji huko. Ana kelele huyo mzee. Kai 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 kai. Baba Levo. Baba Levo penye huko bana. Just know that hizo show za Diamond bana, acha kutupigia kelele. Sisi tunataka kusikia Diamond and Diamond alone. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo ako ni jana alikuwa Manchester. Manchester pia was hot mzee. Akwambia huyo kijana wachana naye tu. Kama ni Freemason ni sawa. Endeleeni kusema ni Freemason, but the guy is going far. Na huyo jamaa anapiga show ya maana. Na kama ushaenda show za Diamond, wewe mwenyewe unajua Diamond ni nini. Diamond unajua what it means kukaribisha Diamond kwa uwanja wako. Hata wewe mwenyewe ukikuwa na nyimbo yako alafu mkaribishe muimbe, tayari atakufunika. Sasa wewe niambie show. So see, I can't doubt his work. Although nyimbo za kizungu ni kidogo kama ile yake na Rick Ross, fucking like nobody, fucking like nobody, nobody, fucking like nobody, being bitch fine daddy. Unaona kama hiyo. Before the night come, hey, haya. Haya, kutoka hapo kuna ile ingine yake na I'm in love na Omarion. I'm in love with you, something that worrying you, get your premium for you, so much you want me to. I'm in love with you, something that worrying you, get your premium for you.
Getting pari paka kotera kitchen cutting kata kerera. Ah. Haya, kuna ile Diamond Platnumz and Morgan Heritage, atakilala na nyota kitandani nyuma na nyota, mapenzi niongeze, kabari niogele, Lord have mercies. Yeah. So show ilikuwa lit. Me personally, I just love how Diamond is supportive and also trying to balance between helping other people and growing himself. Yeah, anaendelea kugrow. Huyu jamaa aendelee vibaya. Mi si nikiweza ulizwa Diamond aendelee vibaya. Anaendelea vizuri juu alipost hadi nyimbo za Mbosso akasema Mbosso ametoa album. Yaani hana kinyongo. Like that guy ako na roho safi tu. Yeah, mi Mungu amzidishie. And if God bless me, and blessed, like anipatie ile roho ya kusaidia at least pia mimi nisikuwe na kiburi. I don't blame others, I don't see others like garbages. Unaona? Yeah, unajua pia kuona mtu nikaa hafanyi bidii, that's not good. Wallahi, that's not good and that's not the way to live. Yeah. Sasa ndo that was about it. Leo sijui ako Glass Glow. Glass Glow. Glass Glow. Sijui inapatikana wapi but ako huko. So let's pray kuwe na show nzuri hata akirudi Africa awe ametu represent vizuri. Then niliona aliongeza subscribers, followers wa Instagram. Sasa yako 18.6 million. That's a great move. Yeah, hata awe 18.6 wote wangekuwa wamesubscribe YouTube channel yake angekuwa mbali sana. But all in all, we just thank God that our Simba, our lion is still roaring outside there. Na pia sisi tunaomba Mungu inshallah siku moja pia sisi tukue tunatajika huko mbalimbali kidogo, at least tuache kurecord na simu, turecord na probably bigger cameras. Yeah, inshallah. Hakuna kitu haiwezekani. Kama mimi nilianza one subscriber mpaka sasa niko na 8 point. Imagine 8 point what? 8.27K subscribers. All of you guys have just decided to support me fully and mkaamua tu mtasubscribe YouTube channel yangu, mtakuwa na mimi in all. Mi nawapenda sana. You guys, you don't know how much I love you. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I love you all. Thank you to shout out to my mom mwenye amekuwa akinisupport, amekuwa msaada wangu, like he paid my school fees and to my struggle sote since young up to now. I just feel like thank you mom. Pull up. I just love you so much. So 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 much. Mama, nakupenda sana. Others guys, keep subscribing to my YouTube channel. Follow me on TikTok. We are 104.2K followers now. Yeah, just follow me Instagram. Account zote ni Bad Boy Chali wa Kwale except Twitter. Twitter ni Chali wa Kwale alone. Yeah. So you can just subscribe, you can just follow me and let's meet in the next video. Otherwise, for M-Pesa support, 0111 535 444, 0111 535 444, 0111 535 444. That's my M-Pesa number. Tuma kakitu bana. Let's grow. Otherwise, it's a church day and yeah. Thank you. Goodbye. Nawapenda sana. And aya. Aha, kuna ile nyimbo ya Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwangwaru, oh wapande juu kwangwaru, cheza na mimi kwangwaru. Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwangwaru, oh pande juu kwangwaru, cheza na mimi. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. BOSSMTOTO here, or real name is Samson or Eric. So guys, what I want to talk about today ni about presidents wa Kenya, Uganda na Tanzania. Kenya, Uganda na Tanzania. The current presidents are Kenya tuko na Williams, His Excellency. Unafaa ukitaja president unafaa kuanza na His Excellency. His Excellency William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Tanzania tuko na His Excellency Mama Suluhu Hassan Samia. Mama Samia Suluhu Hassan. I think inasemwa hivyo. I don't know.
Alafu kuna watu Uganda, we have Dr. Museveni, Yoweri Museveni. Yeah. So presidents are supposed to be kuheshimiwa and by the way, there is something called treason. I don't know if it's treason or what, ile ya kudharau president or kutoa siri za nchi. I don't know. Kuna kitu inaitwa treason nilifundishwa nikiwa primary, but I don't remember well what it means. But guys, mi naweza waambia tu just respect the presidents and kulikuwa na hii beef ya Kenya na Tanzania, beef ya Kenya na Tanzania ambayo ilianza, kuna ile yenye ilianza Khaligraph Jones na the rappers from Tanzania. That was at least iliwafanya waka clout chase, waka grow wenye walikuwa wadogo. That's good. Yeah, that's a good challenge. Then kuna hii ilikuwa ya Diamond Platnumz na Wakenya wakakosana. Diamond grew too. Yeah, they tried reporting his accounts and I thank God Willy Paul pia akapata kakikikiki kidogo akitoa ngoma zinaenda. Unaona? Yeah, so that's a good challenge of which it's allowed. Kukuwa na good challenges, it's allowed. Diamond and Willy Paul, that was a good challenge. Haya, kuna ile ilikuwa ya Bahati sijui na nani huku. I don't know, hata Willy Paul ile nyimbo yake ya sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yako Mungu kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu wendo nyama ya mtori, ama nyama nyama kwenye sambusa. Kichuguu ni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye macho ya gololi, rangi kama unaoga mafuta. Unaona? That song is very, yani very sweet and very cool. But Willy Paul na kiburi chake juu ya kufurahisha Kenya akasema that song is a takataka. DJ toa hiyo takataka, nothing, no problem, haina shida. But what I can say, that was a good challenge. At least they all grew and they all increased their familiarity to people and it's good. Hiyo inaruhusika. Then kuna hii sasa yenye ni mbaya zaidi, ile yenye mpaka William Ruto anatuombea msamaha kwa Watanzania. My fellow Tanzanians, if we as Kenyans have gone against you, just forgive us. Yeah, I remember that speech. Mnakumbuka kweli ambao mlifanya president akaomba msamaha alafu mkaingia mitini. So Mama Samia naye pia akatuomba msamaha kama Wakenya, watu wakaanza kumtengezea AI derivated videos akiwa uchi. Kai, Wakenya. Wakenya tumechoka walai. We like sasa ukitaka ukisikia tu like unasikia kulia, just chokoza Mkenya. Ukichokoza Mkenya tu wewe mwenyewe utalia mwenyewe by force. Yeah. So hiyo beef ya Kenya na Tanzania yenye Mama Suluhu alikuwa amejiingiza, then hadi akatungiwa nyimbo na Sylvia Saru. Hey, huyo mtaita bana. Alimtungia nyimbo mlipowasamia mkakosa uhuru, mkakosa suluhu. We, mlipata Samia mkakosa suluhu. Sasa tumewakalia watoto wa uhuru. Eish. Otherwise guys, mi siongei kuhusu beef, like I don't changie eti watu waendelee kuchukiana, watu wapendane as countries. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Goodbye. Subscribe to my YouTube channel, road to 10K subscribers. Follow me on TikTok, Bad Boy Chalua Kwale, Instagram Bad Boy Chalua Kwale, M-Pesa support 0111. Hello guys, good morning. I hope mko poa. Mi pia niko fiti, niko chonjo, niko bie, niko pie, niko vie, niko die. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel, and I will always appreciate you guys for watching my videos at least. And I know I'm boring, I know they may sound like these are not the original videos that we want, but at least mnajikaza, mna watch videos zangu, nawapenda sana for that. So guys, today I want to talk about Harmonize and Konde Gang. Harmonize na Konde Gang yake yote. So wamenyamaza sana so far, like kama tulivyosikia Ibra alitaka kutoka Konde Gang, I don't know, alitaka kudinywa, is kudinywa the best way? Alitaka kufinyiliwa huko nyuma. Harmonize, hey. Anyway, so guys, what I want to talk is about Harmonize and her ex-girlfriend and his ex-girlfriend Kajala Masanja.
So far acha nikukumbushe kama hujui wasichana ambao Harmonize amedinya. So far kuna alianzanga na nani? Alianzanga na Jacqueline Wolper. Eish. Huyu amekuwa crush wangu tangu nikiwa mdogo. Jacqueline Wolper has been my crush na sijui nitampata aje. Hadi saa hii huwa namcrushianga, lakini although ni shosh but namcrushianga sana. Otherwise, kuna Jacqueline Wolper, kuna Kajala, kuna Brianna ule mzungu. Haya, alafu kuna ni wengi, amekula kula wengi. So hiyo hata inihusu. I want to talk about hiyo ndoa yao yenye walifunga juzi, then kukaenda hivi hivi wakanyamaza tena. So me I don't think kama kuna ndoa hapo. Hata Harmonize bado alikuwa anajitetea, na hata kama Kajala alimruhusu amshike, probably alikuwa amelewa. Yeah, Harmonize bado hajapendwa na Kajala vizuri. And please Kajala, kama unanisikia, I know this video may not be clear to you, but what I can urge you is penda huyo kijana. Huyo kijana bana amesimp sana. Huko Kenya tunamuita masimp. Unajua ukikuwa simp pia unashukisha brand ya familia, unaona? Yeah, so what I can say is that Kajala, just help us, just love that guy, atupatie nyimbo. Na ukimpenda pia mvunje moyo kidogo, atupatie nyimbo mbili, mbili tatu kali kali, kama ile I got some money, man, I got money and love, la, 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 some beautiful friend to remember, but I'm so lonely. Unaona hiyo ngoma ni kali. But sasa pia he deserve love, yeah. Beside tukimwombea mabaya pia tujue pia yeye ana deserve kupendwa. And for real, yeah, kila mtu anafaa kupendwa. Ndio maana tunamwishia all the best and Harmonize, just love the person who loves you. Acha kupenda penda watu wakupendi. Kuna wasichana wengi wazuri sana. Yeah. And I believe that ukiwapenda pia hao watakupenda. They are not after money, I'm not after anything of yours. They just want love and then wanataka tu kupendwa na Harmonize. So Harmonize, ukiona Kajala ni kaa kupenda, ama kama nyota yako iko na Kajala, then you can go for her. But if you can do without her, then ukiona ni kaa hakutaki, just go for another girl. Yeah, mpush. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 10K subscribers. Tulisema tunafika 10K subscribers by force by fire. Watch hours tulisema tutafikisha by force by fire. We are supposed to hit watch hours. Unaona? Watch hours ni 3K. Hivyo hivyo tutakuwa tuna record video moja, video mbili, video tatu, and we thank God. Yeah. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Muendelee kusubscribe, ni follow TikTok, and for those who want to support me, M-Pesa kali. M-Pesa kali. Wenye nataka kutuma kakitu kuni support, 0111 535 444, 0111 535 444, 0111 535 444. Thank you guys, and nawapenda sana. Sina mengi ya kusema. Acha tu niachie hapo na Mungu awabariki.
Hello guys. Hi. Thank you for being with me in this journey of YouTube. Thank you for the 8K subscribers and above. Nawashukuru sana. So guys, today I just want to thank my mom. Yeah. Ningependa tu kushukuru mama yangu for the fact that amekuwa na mimi. Yeah, for the fact that she has taken me, then vile amekuwa akinishughulikia, akinifanyia kila kitu. My mom has been the best. Yeah. I just feel like thanking guys, as I was saying that I want to thank my mom for the support that amenionyesha tangu nilipoanza shule nikiwa mdogo up to now. I just want to say thank you, and just I want to advise you guys, if your mom is still alive, guys, learn to give thanks to those female parents. Female parents are the one who can be with you, who Can be with you in whatever you are going through in life. So thank you, mom, for whatever you did to me, and I promise your son is working hard here in Nairobi just to make you proud. Yeah. So guys, by the way, nimekuwa tu nikilelewa na mzazi mmoja ambaye amenilipia rent, ameninunulia chakula, ameninunulia nguo, like amehakikisha anytime I'm happy. So I just want to thank her. Mom, I just want you to be happy all the days of your life, and just know that your son love, and just know that your son loves you so much. Yeah. Na uniombe nikimake it, I'll never forget about your mom. Yeah. So guys, I'm currently in a deep situation that I can't handle personally myself. Like, nimekuwa broke ya kutosha. Yeah. I just feel like it's high time that God hear my prayers. Yeah. I've struggled, I've done everything. My YouTube channel, my TikTok account is 100K subscribe followers. People may think that I'm earning through it, but none of my social media accounts pays me. So inabidi I just say that I just say it publicly that it's not easy, guys. Yeah. Guys, support me na nawaomba sana, in case uko na mahali unajua kuna job around Nairobi, Mombasa or Thika, or you can be a well-wisher. So I was saying, like, if you can also be a well-wisher, like unajisikia kusupport mtu, just support me for real. Sijalipa rent, this is the third month, and things are not good. Yeah, I'm being chased away like as if I'm not working hard, but I'm working hard. Nimetafuta kazi sipati, nikatafuta, nikaambia mama niombee akiwa home, still bado things are not good. So guys, just motivate anyone struggling out there and tell him or her that life is precious. Watu wanaweza jiua with this economy. So guys, I just want to thank my mom. Today is just thanking my mom for whatever she did to me, for whatever she offered in my life, and for always being with me to ensure that I'm the best of the best forever. Thank you, mom, and thank you guys too for subscribing to my YouTube channel. Let's meet to the end another videos that is coming. Keep supporting me, keep being with me. I love you all. Asante sana. So if you feel like contributing to me, or you feel touched and you need to support me, because I've been supported by my mom only. So ukijisikia kunisupport, you can send anything to my official M-Pesa number 0111 535 444, 0111 535 444, or you can reach out with me on Instagram, TikTok, or even the number you can text WhatsApp. We just talk, or you can text, you can call, yeah, normal call, and we'll catch up. Yeah, thank you guys. And any social media content creator who wants to talk to me, you can talk to me. But guys, I just need your support. In case unajisikia kuguswa, you want to help me pay my rent, just reach out. Yeah, nitashukuru sana. It's less than 10K, so I hope all will be well. Thank you guys, and thank